Siku ya tarehe 14 naizungumzia Jumamosi ya wiki hii, Young Africans Yanga itajitupa uwanjani kuweza kuikabili Zesco United kutokea pale nchini Zambia. Kuelekea mchezo huo wa kimataifa, wana Yanga wamehamasishwa kuweza kuvalia vazi rasmi ambalo litakuwa ni vipensi kwa mujibu wa wao wenyewe ambavyo wameamua kuweza kuhamasishana, na hii ikiwa ni kuweza kupinga kile ambacho kilitolewa ama maamuzi yaliyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi la kumwadhibu kocha wao mkuu Mwinyi Zahera kwa kile ambacho kilidaiwa kwamba alivalia mavazi ambayo si nadhifu kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanaweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza tu alama ya kengele, itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu. Kikosi cha Yanga ambacho sasa kitakuwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa kimataifa baada ya kukamilisha ratiba ya mechi za kirafiki pale jijini Mwanza, mechi dhidi ya Pamba Football Club na ule mwingine Watoto Africans imekamilika, na sasa wanatakiwa kuweza kujitazama ama kuweza kutazama zaidi kwenye mchezo ambao uko mbele yao, mchezo mgumu, lakini pia mchezo ambao utakuwa na ushindani. Wachezaji mbalimbali ambao tayari wengine wameshaanza kurejea ama wameshaanza kuwa vizuri, lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao watajiunga na Yanga ni pamoja na Patrick Siboma na Papi ambaye alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, sasa atarejea kikosini, lakini pia wengine ni pamoja na Kevin Patrick Yondani watarejea kikosini kwa ajili ya kuweza kuitumikia timu hiyo. Sasa Jumamosi Septemba 14 ambayo ni siku muhimu sana kwa mashabiki na wanayanga kwa ujumla, ambapo timu yao itashuka kwenye uwanja wa Taifa kuweza kuikabili vyema Zesco United katika mchezo wa kwanza ama raundi ya kwanza kuweza kusaka nafasi ya kuweza kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni mchezo ambao kila mwana Yanga na shabiki anajua matokeo ya ushindi ni lazima, na kuweza kujitokeza kwa wingi kuweza kujaza uwanja wa Taifa ni jambo la lazima pia, kwa ambavyo wenyewe wameendelea kuweza kuhamasisha juu ya hili. Lakini pia siku hiyo wanayanga wamepanga kuweza kupaza sauti zao kwa utaratibu maalum wa kuweza kupinga adhabu ya mavazi aliyopewa kocha wao mkuu, na mzungumzia Mwinyi Zahera. Zahera anakabiliwa na ishu hiyo ambayo bodi ya ligi ilitakiwa kuweza kumpa adhabu na iliweza kufanya hivyo ya faini ya shilingi 500,000, lakini baada ya faini hiyo pia aliambiwa kwamba kilichosababisha ni kuvalia mavazi ambayo si nadhifu na akafungiwa tena michezo mitatu, kwa maana kwamba hataiongoza Yanga kwenye michezo mitatu ambapo walipokuwa wakicheza na Ruvu Shooting mchezo wa ligi kuu. Wanayanga wameazimia kuonyesha umoja wao kwa kuweza kumuunga mkono Zahera, ambapo siku hiyo pensi litakuwa vazi rasmi kwa viongozi na mashabiki, na kuonyesha kutokubaliana na kanuni hiyo ya mavazi ambayo kimsingi kwao imeonekana kwamba inamlenga zaidi kocha Zahera, kwani yeye ndiyo hutumia zaidi mavazi hayo na ndiye kocha wa kwanza kukumbana na adhabu hiyo. Kwa hiyo wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu hiyo wamepanga kuweza kuvalia vazi hilo. Hata kwenye ukurasa wa Instagram wa kaimu katibu mkuu wa Yanga, amzungumzia bwana Dismas Ten, pia ameweka ama amechapisha kuhusiana na hiyo na ameandika siku ya vipensi, we don't fear, we don't care, kaza buti, vaa pensi, twende taifa, ije mvua lije jua, makundi tuta tusua. Hiyo ni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa ofisa habari, lakini pia ni kaimu katibu mkuu, mzungumzia bwana Dismas Teni. Kwa hiyo tusubirie kuweza kuona siku hiyo ya tarehe 14, lakini pia kikubwa ni mchezo Ambao Yanga watakuwa wakiucheza na wanahitaji matokeo ya ushindi ama wanahitaji matokeo ya hali na mali ili kuweza kupata alama tatu ambazo zitaweka katika mazingira mazuri zaidi kwenye mchezo wa marudiano pale nchini Zambia. Maoni yako ni yapi? Yaandike halafu nitakuwa nayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Je, vipenzi vipi? Nalionaje kwa upande wako? Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo tunabonyeza alama ya kengele itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Mimi nakutakia wakati ulio mwema na ufuatiliaji wa vitu vingine ambavyo vitakuwa vinakufikia kupitia hapo Voice Kitaa TV.